Tazama, nimewapa mamlaka. Nani? Sisi tulio wana ambao tuna haki ya kuita baba. Tazama, nimewapa mamlaka yote juu ya nani? Ya adui. Alafu kizuri zaidi akasema hakuna chochote kitakachowadhuru. Sasa pamoja na kwamba tumeambiwa hakuna chochote kitakachowadhuru, vipi kuhusu mafua, kipanda uso? Vipi kuhusu tumbo? Ushaambiwa hakuna chochote kitakachowadhuru. Shida ni nini? Wewe ni mwana, huna uhakika. Umethibitishwa na haki kutumia neno aba, baba, huna uhakika. So unaishi kwa kubahatisha tu, mimi nimeokoka inatosha. Vigezo hivyo hapo. Mamlaka umepewa. Mamlaka umepewa. Na unajuaje kama una mamlaka? Njia ya kwanza ya kujua kama una mamlaka ni kuanza kukerwa na hali fulani ambazo mwanzoni ulikuwa unaona za kawaida tu. Unamwona mgonjwa ndani yako, unasikia kukereka huko ndani. Mamlaka iko ndani. Anza kufanyia kazi. Mwanzoni ukiona mgonjwa, ni kawaida tu, alhamdulillah, Mungu atamponya. Lakini baada tu ya kupokea mamlaka, ukiona mgonjwa unatamani uambiwe, mtumishi, fanya jambo. Maana yake tayari mamlaka yuko ndani. Anza kuishi kimamlaka mamlaka. Amen. Si kwamba ukiombea magonjwa makubwa haiwezekani, inawezekana. Lakini anza na haya madogo ili utrain nini? Imani yako. Mimi nashangaa kuna mtu anaitwa Pastor Chris, hata umpelekee mtu ambaye ameoza, jamaa hashtuki, habadilishi mfumo, wala ni hashangai. Yeye anachojua tu ndio mkono mtu atapona kwa muda wake. Mimi ukiletea mtu naangalia kwanza jinsi alivyo, naangalia huyu, nipeni muda nikaboost imani. Ile ni level nyingine. Mimi nimeshuhudia wale ambao wanasikia, anawaambia tu 1 2 3 4 5, someni mwende. Alafu kuna wale ambao hawasikii, anaenda na wagusa namna hii, wa wa wa, wananyanyuka wanaondoka. Imagine mwanadamu kama mimi na wewe, ila kuna level ya ufahamu alionao kuhusu Mungu na haki yake ya kutumia neno Baba. Maana yake huyo anaishi klasi moja na nani? Na Mungu. Je, mtumishi, inawezekana kuishi klasi moja na Mungu? Ndio. Biblia inasema nyie hamjui kwamba ninyi ni miungu, lakini mtakufa kama watu wa kawaida kwa sababu hamjui haki zenu. Dunia inakupuuza wewe kwa sababu hawajaona kitu ndani yako, na wewe mwenyewe umejichukulia kawaida. Mimi kuna maandiko nikisoma ndani yangu naruka na narukaruka hapo ndani nachanganyikiwa. Unasoma andiko baba, unasoma andiko nasema hivi, kama upepo unapovuma, yani kama upepo uvumao au uvumapo. Kila mtu anashangaa tu kuona matawi yanapeperuka, lakini haujui umetoka wapi na unaenda wapi. Alafu chenyewe Yesu anasema hivi, na ndivyo ninyi mlivyo. Alafu najiangalia mimi ambaye nafananishwa na upepo, nazuilika. Hivi unaweza kuzuia upepo? Upepo hauzuiliki. Funga milango yote, upepo uko ndani. Kumbuka upepo ni hewa, ila kuna upepo wenye kasi na upepo wa kawaida. Upepo wenye kasi ndio tunaona kwenye matawi, lakini upepo kawaida ni hewa, ni oxygen. Jiulize, nani anaweza kuzuia hewa? Kwa sababu hewa yenyewe imebeba uzima ndani. So unaambiwa eti kama upepo uvumao, hakuna anayejua unakotokea wala unakoenda, ndivyo na nyinyi mlivyo katika Kristo Yesu. Nisomee Yohana 3:8.
Biblia inasema, upepo huvuma upendako,
Biblia inasema upepo huvuma upendako,
na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda.
na sauti yake waisikia, Yes.
Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho.
Imagine, kuna neno hapo, kila mtu, sio nabii peke yake, sio kuhani peke yake. Kadhalika hiyo ni hali ya kila mtu aliyezaliwa. Kwa nini? Tuangalie sifa za upepo. Upepo unavuma, sauti yake mwaisikia, hamjui unakwenda wao unakotokea. Imagine na wewe unawezekana, na mimi inawezekana, ila hatujioni hivyo. Hatujioni. Sasa unasoma hilo andiko na biashara yako inayumba. Unasoma unasema hivi, mimi kumbe sizuiliki. Maana upepo hauzuiliki. Kumbe mimi sizuiliki. Maana biashara haikui. Baada ya kuanza kusema kuna kitu hakipo sawa. Baba, katika jina la Yesu, nimesoma neno lako hapa. Kumbe mimi nafananishwa na upepo, upepo ambao hauzuiliki. Tunaona kazi zake, na mimi ndivyo nilivyo. Nimesoma, nimeona. Naomba neno lithibitike ndani yangu Baba. Hatuombi. Ukishasoma namna hiyo unasema tu mimi ni upepo. Niamini mimi, utasema mimi ni upepo mpaka unakufa. Imeishia hapo.
Walokole sisi tulivyo. Mlokole ukimgusa tu, hey, sitakufa bali nitaishi. Hilo sio la kwako. Alafu nani aliyewaambia andiko la kwenu? Hilo sio andiko lenu nyie, wala haliwasaidii chochote. Kiri, sitakufa bali nitaishi mpaka uingie kaburini. Sitakufa bali nitaishi. Umeweka kaburini tayari. Unajua mwenyewe andiko ni nani?
King David.
Daudi. Yeye ndio ni ufunuo wake yeye. Wewe ufunuo wako ni upi? Sitakufa bali nitaishi, niasimulie matendo makuu ya Mungu. Una lipi la kusimulia? Pepo likidondoka mbele yako unaita aposto, pepo. Wewe mwenyewe kusema Baba katika jina la Yesu toka, huwezi. Lakini unataka usife uishi, uyasimulie matendo makuu yapi? Yapi? Haleluya. Mamlaka unaopewa wewe, hautasikia sauti ikikwambia kuanzia sasa nimekutuma kakemee upepo, kakemee magonjwa, kakemee HIV. Ufahamu wako katika Mungu unavyozidi kuongezeka ndivyo unavyojipakulia mamlaka. Utakapofika mahali ya kuelewa kwamba hivi kumbe mimi na dunia inanitegemea. Kwa mfano hapa kuna mtu nikisema hivi, mimi nategemewa na hii dunia, ni mtu wa muhimu sana kwenye hii dunia. Kwa mtu anasema mtumishi ana kiburi yule. Tayari tatizo hilo. Imagine sio kiburi. Haya, tuashumu wote sisi tuondoke duniani. Hii dunia ina maana gani? Yaani wote wanadamu wote tuondoke duniani hapa. Hii dunia ina maana tena? So kumbe umuhimu wa maisha unatengenezwa na uwepo wa mtu mmoja mmoja. So mimi ni wa muhimu, sio wa muhimu. Mimi ni wa muhimu. Lakini nikisema hivi, mimi ni wa muhimu, dunia inanihitaji. Baba, watasemaje mtumishi ana nini? Majivuno, ana nini? Kiburi cha uzima. Kwa sababu nimesema dunia inanihitaji, mimi ni wa muhimu sana. Siku moja nisema baba akasema Tanzania inanihitaji sana. Mungu amenipa Tanzania, watumishi, mtumishi ameanza kujiinua. Jamani, mimi ni Mtanzania na Tanzania inanihitaji nisaidie. Kuna vitu sipofanya vitabaki hivyo hivyo. Lakini watumishi wanakuambia mtumishi ni kujiinua. Acha Bwana akuinue. Haya, Bwana atakuja kuniinulia, atanishikilia mabegani kwamba nimemuinua sasa, jamani muoneni, muoneni. Kitendo cha kujua mimi ni wa muhimu kwenye Tanzania, tayari mimi ni wa muhimu, mimi nishainuliwa. Amen. Kuna viburi vya aina mbili. Kiburi cha kwanza ni kuweka imani kwako wewe mwenyewe kwamba mimi na uwezo wa kufanya, mimi na uwezo wa kufanya, yani wewe. Hicho ni kiburi cha aina ya kwanza. Viburi vya aina mbili. Yani putting trust on yourself, unajiamini wewe. Nafaulu kwa akili zangu, nitapata hela kwa akili zangu, maisha yatakuwa mazuri kwa akili zangu, kila kitu nashinda dhambi kwa akili zangu. Hiyo ni kiburi cha kwanza, kujiwekea imani wewe mwenyewe. Kiburi kingine cha uzima, maana kuna kiburi na kiburi cha uzima. Kiburi cha uzima ni kuweka imani kwenye vitu unavyovimiliki. Itakapofika mahali sasa unaona nyumba nzuri ni muhimu kuliko wewe, gari nzuri ni muhimu kuliko wewe. Yaani eti vitu unavyovimiliki wewe unavipa ukubwa kuliko wewe mwenyewe. Hivi nikinunua gari na mimi, nani anamiliki mwenzake? Lakini kuna mtu anamilikiwa na gari halali, anaota tu ndani, akisikia kwenye tubati, jamani gari yangu huko. Miaka ya nyuma nilinunua Kirava 4, kiburi kinaitwa Kill Time. Nikiwa ndani nikisikia mlango tu umegongwa, nga, natoka naangalia, jamani gari yangu kulikoni? Kabla ya hapo hata nisikie bati wa, sina time. Maana yake ilifika kipindi sasa gari ni kama ikaanza kunimiliki sasa, sina raha. Nikiendesha nikaona bodaboda anakuja karibu yangu, wewe wewe wewe. Jamani, eti niko kwenye gari, bodaboda anakuja kunianza wewe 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 wewe. Maana gari kumiliki sasa. So, kiburi cha kwanza ni kujipa imani wewe mwenyewe, kwani kuweka imani kwa wewe mwenyewe. Kiburi cha pili kuweka imani kwenye vitu ulivyo navyo. Mimi wazazi wapo, nitasoma. Baba yangu mimi ana hela, sitafanikiwa, sitakuwa maskini. Utakapoweka imani kwenye vitu unavyomiliki, hicho ni kiburi cha uzima na kinaishaga pabaya. Mungu anakupigaga mapema. Nakumbuka jamaa aliyesema sasa chakula cha kutosha kipo kwenye magala, sasa nafsi yangu kaa ule utulie, kwa sababu kila kitu kipo pale pale. Mungu alimwambiaje? Mpumbavu wewe. Ehe, usiku wa leo nini wanaitaka roho yako. Alipoweka tu imani kwenye vitu na sio kwa Mungu. So kuweka imani kwenye vitu ni kumreplace Mungu. Mungu anaona aha, kumbe vitu vya muhimu kuliko mimi, eh? Sasa navipiga na kupiga wewe, sipigi vitu. Una HIV, una kansa, una shida ya figo, gari yako hiyo hapo huwezi kuitumia, nyumba nzuri huwezi kuilala, kitanda chako kizuri hukilali, unakaa hospitalini.